Haya basi, nawakaribisha katika episodi ya 7. Baada ya kukaa muda mrefu mko mnasubiri ili tuweze kuendeleza kutokana na matatizo wale matatu ambayo yalipata kutokea. Kwa basi mambo yakawa kwa mengi, ila nitakuja kupatia sehemu nyingine au njia nyingine ya kupata movie zangu. Nitakuja kuwatengenezea tangazo hapa, mtaona sehemu gani nyingine ambayo utapata movie zangu mbali na YouTube, ambapo unaweza kuangalia na kudownload kwa wepesi sana. Ila basi nakuleta moja kwa moja katika episodi au nafasi hii ni nafasi ya 7. Kitu kali sana wanaita ma Sweet Romance au Sweet Romance. Unaweza ukaita aka 2020. Mambo ni mazuri sana. Tuliishia hapa ambako bwana mkubwa alikuwa anashuhudia mtoto kike anapigwa mate, ananyonywa, anapigwa denda, au sio? Mambo akawa mengi sana, akajikuta anakosa nafasi ya kujitetea, maana alikuwa ni mwanamke ambaye anampenda sana, lakini leo anashuhudia anapigwa kanyongonyonyo na kabwana mdogo akambo kwa kutegemea kabisa kama akangeza kuwa karibu na mtoto wa kike, lakini historia inaonyesha kwamba binti alishaanza kuwa karibu na huyu bwana mdogo kabla ya huyu Hanjuna. Hebu tuangalie kinachoweza kuendelea basi, mambo sio mengi. Haya, tunazidi kusonga mbele sasa. Bwana mdogo baada ya kupata ile kitu kule akajikuta mawazo yake yote yanakuwa pale, na mwisho siku akajikuta amemwandikia binti namba yake ya simu. Kamwandikia watafutane bwana, maana ile busu sio la kawaida. Na kabinti kalianza Kenya kumpiga busu bwana mdogo. Haya. Basi dogo amekaa akajua mchumba ndo anapiga simu hapa. Akajua ni mchumba anamtafuta sasa, baada ya leo utaweza kutokea. Anafungua. Aliboeka kweli, anayepiga simu sio mchumba. Alimaindi, unajua mimi najua kusoma Kikorea pale, nimeona sio mchumba.
어.
Ajuni. Eugene. Uko wapi? Utakuja?
혼자 있어?
Uko peke yako saizi eh? Anasema ndio niko peke yangu. Kuna shida gani? Boy ameondoka ama? Mbona kwenye simu yake simpati sasa? Sasa nafikiri tuko kuna mchumba wake.
너 말도 없이
Sasa nakuja naondoka bila kusema chochote kile. Kwani kuna matatizo?
어?
Wewe.
일 있냐고.
Kuna matatizo nauliza? Simu yake apokee, nampigia, simu yake apokee, ana shida gani huyu bwana mdogo?
아니? 아니?
Anamuuliza na shida hamna. Nataka nikalale. Wewe mbona sasa sio kama kulala hiyo? Da, jamaa alikasirika, alijua mchumba ndo anamtafuta, baadaye yale yote kuweza kutokea nini? Ashangaa mwana akampigia. Wana jau sana, kuna time wanazingua.
라니까.
Ni kweli? Amembusu. Busu.
키스한 애들이
Kuna mtu amembusu kule kwenye zile sehemu za kwenye ngazi ngazi. Hasa nakuja na mbusu kama hivyo. Afu hao wamekuja kuja kubusiana hapa. CCTV kamera zimeonyesha kabisa watu wamebusiana. Wewe umesikia chochote kuhusu kubusiana?
경비
Kutokana na mlinzi amesema kuna binti moja na bwana mdogo moja. Wewe jamaa kama amekasirika kwa sababu ndio alishuhudia. Jamani, samanini kidogo. Amazingua sinele hizo habari. Hey, Achuna.
거 없어?
Wewe hujasikia chochote? Asa mimi sijui bwana.
거 별로 안 좋아해서.
Na sipendagi kufuatilia mambo ya watu wengine, mniache.
이건 남이
Lakini sio kuhusu watu wengine, ni kuhusu department yetu. Mimi sio mpelelezi, mniache bwana. Msiletee habari zenu hizo, kama amebusiana si watajua wenyewe. Sasa jamaa wivu unamsumbua. Mchumba kamfumania anabusiana na bwana mdogo kule, kwa wivu unamsumbua, anajisikia kingororo kimekaa katika koo au katika koromero. Roho inamuuma kweli ni kumuona bwana mkubwa amembusu. Sasa binti yuko na pakapaka. Ameangusha lipstick yenyewe. Kuna shida gani?
뭐가?
Hamna kitu.
질렀잖아.
Nimesikia mpiga kelele.
이거
Nimeangusha lipstick yangu sasa. Mama akasikia kelele ya bwana akajua tayari ameguswa hata na panya. Haya, uje haraka basi. Wamesikia haraka haraka uje. Afu jana. Jana.
네가 한 말 지켜.
Nataka basi utunze ahadi yako leo ni ahadi sawa. Kama utafanya hivyo tena sitokuruhusu uweze kutoka, na kama ukitoka nitakwenda kufuata kuja kukuchukua na kurudisha nyumbani sawa. Haya, fanya mambo yako malize tuondoke nikupeleke chuo. Yaani mama anasema jana mwanae ameondoka afu amechelewa kurudi nyumbani. Kwa hiyo kama atatoka tena hapa nyumbani, atende kwenye mitoko yake, inabidi sasa awahi kurudi. Basi wakati huu bwana mdogo Eugene yuko zake ukatulia. Anakula kula zake ngoma taratibu taratibu, simu inaita sasa. Aha, si ni mchumba. Aha.
여보세요?
Halo. Sasa mchumba yuko huko anakuja na bwana mdogo Anjuna. Anjuna, unajua nampenda sana bibie. Anauza cheda ha.
생각을.
Unafikiria kitu gani sasa?
아무 생각도 안.
Sifikiri chochote.
그래?
Kweli ufikiri chochote?
이은진.
Yunjin, ni wewe kweli Yunjin? Mimi hapo kwa nini sasa? Nashukuru Mungu na matatizo. Nimepoteza simu yangu. Si ukatafute mwenyewe. Simu yangu imepotea shuleni, sasa sijui imekuwaje. Hata demu wangu nashindwa kumpata rafiki yangu. Tunaenda kuachana. Wewe Yunjin? Sasa wewe si unakuja? Unakuja. Hebu sikiliza, mimi nitakuwa single kama usipokuja kunisaidia. Mimi nitakuwa single. Yunjin, uje unisaidie. Anaomba akasaidiwe huku na rafiki yake kutafuta simu.
맞아 할까?
Tutatoka baada ya darasa. Anauliza baada ya darasa, unazungumza kuhusu kitu gani?
말아.
Anasema nataka nikwambie kitu fulani hivi.
어.
Nimeamua kutoka mida kama saa 3 hivi.
설마.
Basi hamna tabu kama ni hivyo. Kuna matatizo labda ama?
잘 됐다.
Basi napendeza kama mna matatizo tukitoka.
나 잠시만.
Dakika moja kwanza.
네, 선배.
Senior.
혹시 시간 되면
Jun, hasa kama una muda basi uje kwenye department yetu. Kuna CCTV camera imerekodi video fulani hivi ya ajabu ajabu sana, uje. Basi sawa, nakuja. Haya, asante.
바로 강의실 갈.
Wewe unaenda kule kwenye chumba cha lecture.
가방 먼저.
Basi sawa, kama unaenda kwenye chumba cha lecture haina tabu. Wewe nenda kwanza, tutakutana baadaye. Sasa amepatiwa video fulani ambayo inaonyesha kuhusu kitu cha ajabu ajabu kidogo hapa chuoni kwao. Akawa anapitia. Kwenye kutizama tizama nakuta kuna bwana mdogo kakamatwa na binti kama zombi hivi. Mama kavaa kizombi zombi. Sasa anaangalia kwa makini. Kwa bahati mbaya akajikuta ameangusha kitu, amekigusa kitu fulani hivi kizito kizito. Ilibidi sasa achungulie ni kitu gani. Wakati huu mlango wenyewe unafunguliwa, kuna bwana mdogo anaingia, rafiki yake na Anjuna. Huyu ndio alopoteza simu huyo ambaye anasema atakuwa single demu wake asipomtafuta. Toba we! Zombie! We nani wewe? Sasa bwana mdogo huyu Hanjuna ni kiongozi. Anauliza simu ni ya kwako eh?
그쪽 거라고요?
Hii simu ni ya kwako wewe. Ndio ya kwangu hiyo.
왜 그쪽 휴대?
Asa kwa sababu gani simu yako iko hapa mshenzi wewe?
내가
Amna, nilikuja usiku wa jana hapa. Jana?
그럼 저것도 다 그.
Kwa zote vyote vya kwako. Amna, sijafanya hivyo mimi wewe.
안 그랬어.
Sijafanya hivyo hata kidogo. So mimi kwa kweli, so mimi kabisa na pia so mimi. Wallahi vile.
근데 왜 반말?
Sasa unazungumza kuhusu nani hapo? Mbona?
너 이랑
Tuko kwenye umri mmoja ndio maana nakwambia hivyo. Mimi mtu wa kawaida sana unajua. Sawa sawa. Haya, akampa simu sasa.
일단 번호.
Hebu nipatie namba yako. Andika namba yako hapo.
의심되니까.
Na wasiwasi na wewe bwana mdogo, nipatie namba yako. Kweli? Wewe bwege unajua.
저 전이
Asa John yeye mwenyewe bwana John.
먹지라고
Mimi sijafanya chochote. John bwana ndo alolazimisha mambo ya ajabu ajabu hayo. Mimi sihusiki na chochote kile. Sasa anasema aliyemsababishia matatizo ni John. John ni nani?
네.
Okay.
뭐야?
Kwa John ndo kitu gani?
어제 막
Yaani jana macho yake yalikuwa kama hivi, akanitazama kama zombie hivi.
어제
Jana. Akasema akanisogelea akanikamata.
눈 써놨고.
Kwa unamaanisha yeye mwanamke alikuwa anataka vitu, si ndio?
이러면
Mimi sijui, lakini sana nafikiri kama alikuwa ndo hivyo, ila yote kafanya yeye mwenyewe huyo Jona.
그런 게 아니고
So mimi kwa kweli na pia amefanya mwenyewe kila kitu, kanikamata.
억울해.
Mimi najisi nimekosewa hapa. Mimi nilikuwa nimekuja kutembelea tembelea katika hizi sehemu za nani?
찐?
Sehemu za festival.
리얼?
뇌피셜 찐?
Sasa ile kuangalia katika system ya chuo na mitandao ya chuo, yani magrupu na kila kitu. Watu wanasema sasa video nzuri sana tumeipenda bwana, video nzuri, video nzuri. Haijulikani video gani ambayo tunaizungumzia. Bwana mdogo basi ilibidi achukue simu yake. Imepasuka simu yangu kudadeki na so screen protector hii. Kioo hiki. Haya, basi tunazidi kuendelea na burudani. Jona mwenyewe ndio huyo hapa ambaye jana usiku alimkamata bwana mdogo kama zombi. Asema Susan Fami inakuwa kichaa. Yuko wapi Hajuna?
뭐 확인하러.
Asema yuko huko kwake huko bwana.
했네.
Haya, afu nasikia uko vizuri kwenye hesabu wewe, mimi nimechoka. Aweza kunisaidia wewe baada ya kusoma nenda?
정하준이랑
Niko na assignment na Hajuna, kwa hiyo una assignment na Hajuna.
정하준이랑? 그거
Naweza nikaungana na nyinyi labda kwenye hayo masomo yenu mnavyosoma.
아,
Yani inamaanisha huyu mtu ambaye unatoka naye hapa Anaweza tukaungana wote baada ya darasa tukasoma wote, yani watu watatu, mimi, wewe na huyo Hajuna. Ehe. Haya, sasa nasema wakutane wazungumze. Ehe, wasome wote pamoja. Sasa wakati huu mama anatazama katika simu yake nakuta kuna kitu kimetapakaa kweli yani. Bwana, nzuri hiyo. Tumeipenda. Naye kutazama katika simu yake anakuta ujumbe, watu wanamsifia kwamba anajua kubusu, anajua kukisi bwana.
줄 알았겠지만
Sasa hino kwa mara ya kwanza nawaona.
장이
Ila mwanamke ni mbusuju mzuri, anajua kubusu.
참
Cheki kwanza. Kwa walikuja kwenye festival kwa ajili ya kubusiana tu hawa. Mwenyewe pia nataka nibusiwe na mtu kama huyo kia Mungu. Anajua kubusu. Watu wanamsifia kwamba binti anayajua mambo. Akaona sasa mambo yashakuwa mengi. Yaani akawa ndo gumzo chuo kizima sasa. Watu wanamsifia kwamba anayajua, anayapenda mambo, yani amekuja chuoni kwa sababu ya kutoa kubusana busana, wala kuja kwa sababu ya yani kutengeneza mipango ya kusherehekea ile shule ambayo ilikuwa imeandaliwa ya kuwakaribisha wanafunzi wapya. Sasa wale waliokuwa wamefanya tumbo wote na kila kitu ni huyu mshenzi huku anajisifia sifia. Mimi niseme tu sifahamu kinachoweza kuendelea ni kitu gani, tukutane katika nafasi nyingine tuangalie kinachoweza kujiri nini sasa hapa, au sio?